Kuna bwana mmoja alifanya biashara na mwenziwe, lakini bahati mbaya huyu mmoja alikuwa tapeli, akiwawini wenziwe kwa wingi wa maneno na maneno matamu matamu, wakati wa Kadhi Yusuf. Baadaye akamdhulumu, bwana, nipe amana yangu, tushamaliza. Aba, we vipi? Mimi sina cha kukupa. Wakabishana kwa dalili zote zikaonyesha yule hana haja ya kumpa mwenziwe haki yake. Akaona mimi simwezi huyu na ana nguvu, akalipeleka shauri lile kwa kadhi. Kadhi, nimekuja. Ehe, vipi? Fulani bwana, nimefanya naye biashara lakini hataki kunipa haki yangu mimi. Aha, biashara gani? Akaeleza. Kwa hiyo bado kuna amana yako kwake. Ndio. Akamuuliza, anajua kama huku umekuja? Akasema hajui. Akamwambia usimwambie. Usimwambie, wewe nenda, nitakuita. Akaenda zake. Kadhi akawatuma watu wake wakamwita yule mtu dhalim, tapeli. Hikma hiyo. Akaja, anaitwa na kadhi, bwana, mimi nimepata sifa zako kwamba wewe ni mtu mzuri wa kuhifadhi amana za watu na kuzungusha mitaji. Sasa mimi nina hela na amana nyingi nimeipata, nataka nifanye biashara na wewe. Kama unavyojua kazi yangu mimi na niko bize na kuhukumu kesi, wewe utakuwa una rani na hilo jambo. Sawa, akilini kanjia, sasa nitapata hela zaidi. Lini? Ambia kesho, lakini usije peke yako, njoo na watu kama 10 hivi au 15, maanake mzigo mkubwa. Faatini birijalin yahmiluna, uje na watu wanaweza kubeba. Sasa akaona haya mambo mazuri kweli kweli, mzigo unaobebwa na watu zaidi ya 10. Basi lini? Kesho kutwa njoo na hao watu, mzigo uko ndani hapo, utakuwa ushafika. Nenda bwana. Akaondoka. Kisha akamwita yule mtu alikuja kununua. Sawa sawa. Yule bwana alipoondoka huko, yule akasema sasa hivi leo nitapaja kubwa kuliko. So hii kutapeli vijitu vidogo vidogo. Huyu bwana mkubwa sasa nikipata mzigo wake sawa sawa. Anasubiri kesho kutwa aende na watu wakabebe mzigo wa biashara waanze kuuza. Yule akamwita kadhi, akamwita yule alokuja kushtaki, njoo sasa, nenda nenda kamwambie. Sawa sawa, nenda kamwambie, bwana, nimefuata mzigo wangu vipi? Kama kawaida yake atakataa. Akikataa kamwambie nenda kukushitaki kwa kadhi. Umeelewa vizuri? Nenda kamwambie nimefuata mzigo. Tena mwambie bwana, mimi sikuwezi, jambo lako nalipeleka kwa kadhi, tenda kumalizana huko wewe na kadhi. Sasa asikenda kama kawaida, bwana nimekuja, mzigo wangu bwana, sisi tushamalizana, mbona unanifuata bwana? Unajua matapeli wanapokuwa. Akaba basi inshallah mimi nataka kumwachia Mungu, lakini kabla ya kumwachia Mungu nalipeleka jambo lako kwanza kwa kadhi. Akamwambia bwana njoo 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 twende, mzigo wako hapo, nisikuone tena hapo. Unajua anaogopa nini? Isende habari kule kwa kadhi kwamba yule mtu ni tapeli, na yeye mpango wake likabuma lile dili lake. Basi akatoa kitu cha watu, akasubiri kesho kutwa, kienda na watu chungu mzima, akaambia njoo wewe tapeli, mwizi, adu Allah. Tumeelewana? Sina cha mzigo, sina chochote, nilikuwa namsaidia yule mtu uliokuwa ukimdhulumu. Waman yu'ta alhikma Faqad utiya khairan kathira. Kwa hiyo.